Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiendelea katika uzishi wa shekhe wetu Sheikh Alhadi Omar Kawambwa, mbele yenu yuko mmoja katika watoto wa shekhe. Namuita mtoto wa shekhe, mwenyewe atajisema vizuri, Sheikh Muhammad Konsel. Shekhe alikuwa shekhe na watoto wake wote mashekhe. Tutampa maiki hii Sheikh Muhammad Konsel aseme analotaka kusema juu ya shekhe wake na baba yake. Karibu Sheikh Muhammad Konsel.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mimi naitwa Sheikh Muhammad Konsel, lakini marehemu nimemuingia sehemu nyingi. Kwanza nimesoma na kijana wake Sheikh Walid Al-Hadi, lakini pia niko ndani ya familia yake. Kwa hiyo huyu ni mwana wa chuoni tunavyomfahamu sisi, aliutoa umri wake wote katika kushughulikia dini na amesomesha Qur'ani wanafunzi ambao hawana idadi. Na mwanachuoni kama huyu ndio yule aliyosema Mtume, la mautu qabilatin aisaru inda Allahi min mauti alim, kufa kabila zima ni jambo jepesi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko kufa mwanachuoni kama huyu. Kwa hiyo hivi sasa tuko katika makaburi ya Mwenye Mkuu, tunaizika ilmu. Masomo ni yale yale yaliyosomesha, lakini hasara tuliopata Waislamu ni kile kichwa chake. Kichwa cha shekhe huyu ndio hasara walioipata Waislamu. Ama masala ya ilmu ya Qur'ani, tajwidi, nahau pia alikuwa akitambua ilmu fani mbalimbali, watu watazisomesha, lakini kila watakavyosomesha sio sawa na kichwa chake. Kichwa chake kilikuwa ni madhubuti, kichwa chake kilikuwa kina uwezo mkubwa sana, na ndio maana amezalisha. Wengi wanasomesha lakini hawazalishi. Alikuwa mwanachuoni mlezi, anawalea watu, amelea watu mbalimbali. Umma huu unauona, kama mtu hakuwa mwanafunzi wake basi atakuwa ni mwanafunzi wa mwanafunzi wake. Kwa hiyo tumeondokewa na tuko katika huzuni kubwa, na hatuna uwezo wa kuliziba pengo kama hili. Maanake hapa Uislamu umepata pengo kubwa na halizibiki pengo kama hili. Kwa hiyo ndugu Waislamu, tumeizika ilmu